Jana katika siku ya pili tulijifunza matumizi ya damu ya Yesu, na nilitangulia kufundisha matumizi ya damu ya Yesu ili nitakapokufundisha leo topic ya leo utumie ile elimu ya jana ya matumizi au elimu ya somo la pili ya matumizi ya damu. Na nilisisitiza sana nikasema watu wengi wana ufahamu juu ya damu ya Yesu, tatizo linakuja kwenye matumizi. Na lile somo la pili, kama unanifuatilia somo hili na hujafuatilia somo la pili la nguvu ya damu ya Yesu, hasa kipengele cha matumizi ya damu ya Yesu, unapaswa kufuatilia hili somo kwanza la matumizi ya damu ya Yesu ili yakusaidie kwa kipengele cha leo. Sasa kipengele cha leo ambacho ni cha tatu kinahusu nini? Leo tunaangalia matokeo ya kutumia damu ya Yesu. Sasa unaweza kuona hii huwezi kuifaidi mpaka uanzie kwenye ile ya part 2 au sehemu ya pili tuliyojifunza jana. Matokeo ya kutumia damu ya Yesu. Tunatumiaje kama tulivyojifunza jana? Kwa ufupi tulijifunza damu ya Yesu inatumika kwa kupaka, inatumika kwa kunyunyiza na inatumika kwa kunywa, hasa kwa namna ya meza ya Bwana au Holy Communion. Je, baada ya kuitumia damu ya Yesu matokeo ni nini? Mwambie mwenzako matokeo ya kutumia damu ya Yesu. Matokeo ya kutumia damu ya Yesu. Sasa nimekuorodheshea matokeo zaidi ya 14 hivi. Mengine nisikize kwa makini hapa. Mengine nitakuwa sichukui muda sana. Kwa nini? Tunaelewa. Kuna vitu vingine ambavyo ni common, vinaeleweka. Kwa hiyo nitakuwa najaribu kuchukua muda tu sana pale kwa vitu ambavyo kwangu mimi nadhani watu wengi hawavielewi vizuri au hawavielewi kabisa. Unawezekana wewe unaniangalia kwa njia ya TV, kwa njia ya mtandao, YouTube, Instagram, Facebook na mitandao mingine. Inawezekana unaelewa, lakini nina hakika kuna mtu mwingine haelewi. Kwa hiyo nitakuwa ninajaribu kukaa zaidi kwa mambo ambayo ninadhani watu hawaelewi. Nini matokeo ya damu ya Yesu? Tunapotumia damu ya Yesu, nini matokeo? Hatuwezi kufundisha semina nzima hii tangu nimeanza na kuwafundisha watu watumie damu ya Yesu kama kuna matokeo mazuri. Na leo nataka uwe so excited, nataka uwe na shauku, kwa sababu haya matokeo nitakayofundisha leo yatakutokea kwa jina la Yesu aliye hai.
Oh yes.
Tunapotumia damu ya Yesu, namba moja, kitu gani kinatokea? Damu ya Yesu ikitumika, panatokea ukombozi. Inavuta ukombozi au inatangaza ukombozi. Neno ukombozi na wokovu ni vitu viwili tofauti. Watu wanachanganya kati ya ukombozi na wokovu, havifanani. Watu wanachanganya ukombozi na wokovu. Mimi sizungumzii wokovu hapa, tutakuja kipengele cha wokovu baadaye. Nazungumzia ukombozi. Damu ya Yesu inakomboa. Tusome andiko kwanza, Waefeso 1:7, haraka haraka, kwa sababu tuna maandiko mengi sana leo. Katika yeye huyo Yesu, kwa damu yake tunao ukombozi wetu, yaani msamaha wa dhambi sawa sawa na wingi wa neema yake. Now tujikite kwenye kitu kinaitwa ukombozi. Neno kukomboa ni nini? Kukomboa ni mfano huu, niangalie. Kwa mfano, ulikuwa una uhitaji wa pesa na hauna pesa, ukaenda kwa mtu mwenye pesa, lakini akakwambia ni kitu gani utakiweka hapa? Ukasema mimi nitaweka kiwanja, ninaweka kiwanja kama dhamana, na makubaliano ni kwamba utakaposhindwa kulipa pesa yangu nachukua kiwanja chako. Hebu angalia, una uhitaji wa shilingi milioni 1, unaweka dhamana kiwanja cha milioni 7. Una uhitaji wa shilingi ngapi? Milioni 1 ya haraka, labda kuna mgonjwa, milioni 1 ya haraka ya operation. Unaenda kwa mtu mwenye pesa na kuambia weka dhamana kiwanja, na mnaandikiana. So anasema jitahidi uniletee milioni 1 yangu ndani ya mwezi mmoja, na unaweka kiwanja cha dhamana ya milioni 7, na unaamini baada ya mwezi mmoja utampa pesa yake. Mwezi mmoja unaisha, jamaa anachukua kiwanja. Sasa unaanza kujiuliza, nitapataje kiwanja changu?
Mnaingia kwenye makubaliano ya pili, labda kwamba ninaomba tukae chini, unipatie kiwanja changu. Huyu anakuambia nataka uongeze mara mbili ya hela niliyokupa kwa sababu umenichelewesha, la sivyo kiwanja chako na kichukua moja kwa moja. Utakapoanza mchakato wa kukichukua kiwanja chako tena, inaitwa kukikomboa.
Oh yes.
Kwa hiyo ukombozi hauji mpaka makubaliano ya kaya ya pande mbili ya kukomboa. Na ukombozi una gharama ambayo lazima utop up, lazima uongeze gharama nyingine juu. Kwa hiyo mtu anajikuta badala milioni 1 anaingia kwenye riba nyingine.
Oh yes.
So kile kitendo cha riba iliyoongezeka juu kinaitwa ni mchakato wa ukombozi.
Oh yes.
Kwa hiyo Yesu alipotaka kutukomboa sisi, aliongeza na riba juu.
Oh yes.
Hiyo riba inaitwa damu yake ya thamani.
Oh yes.
Kwa Yesu alipotoa damu, alikuwa anatukomboa sisi. Ile damu ni alikuwa anatulipia. Alikuwa analipa, kuna malipo alikuwa anafanya.
Oh yes.
Ay, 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 ay. Tafute mwenzako mwambie, hey, wewe ulikombolewa.
Wewe ulikombolewa.
Wewe ulikombolewa. Ulinunuliwa upya. Ulikuwa umetekwa. Ilitakiwa ifanyike makubaliano ambaye itakiwa ongeze riba, yaani thamani ya ziada ambayo ni damu ya Yesu. Ilipotolewa ukakombolewa. So ukombozi na wokovu ni vitu vitofauti. Na utaniuliza, Apostle, kitu gani kilitangulia? Kati ya ukombozi na wokovu, kilichotangulia ni ukombozi. Wokovu ni nini? Kwa Kiebrania kuna maneno mengi ya wokovu, lakini mojawapo ya neno wokovu ni yesha. Sema yesha.
Yesha.
Nini maana ya yesha? Yesha maana yake ni kukuepusha au kukunyofoa. Kwa baada ya Yesu kutukomboa, akatunyofoa, akatukimbiza taa. Maana yake kama ni mali ilikuwa imewekwa kwa yule mtu wa dhamana, kama mali ilikuwa imewekwa, Yesu akaibeba. Kile kitendo cha kuitoa akatupeleka pengine, ndio inaitwa nini?
Wokovu.
Wokovu.
Oh yes.
Biblia inasema nanyi mliokolewa kutoka wapi? Nguvu za giza, mkahamishwa. Kwa kitendo cha kuhamishwa kinaitwa yesha. Kwa Kiebrania yesha. Kwa tulipohamishwa ndio inaitwa wokovu, ila tulipolipiwa gharama inaitwa ukombozi.
Bozi. Oh yes.
Wangapi wameelewa? Wangapi wameelewa? Wangapi wameelewa? Mwambie mwenzako umekombolewa, haudaiwi, umelipiwa, umelipiwa gharama. Shetani hakudai chochote, wala sikudanganye.
Shetani.
Haudaiwi chochote, haudaiwi chochote, haudaiwi chochote, haudaiwi chochote, haudaiwi chochote.
How die? Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes.
Kwa unapoimba leo tumekombolewa kwa damu, unaanza kuelewa. Na hapa kuwepo kitu chochote cha kutulipia gharama zaidi ya damu ya Yesu Kristo. Makapa hata kapradia doza baya.
Oh
Lesataya kataya.
oh yes.
Baba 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 sataya.
Yes. Pasopia radabayash.
Umekombolewa wewe.
Oh yes.
Umelipiwa gharama.
Oh yes.
Umekombolewa.
Oh yes.
Hehea.
Yes.
Namba 2, matokeo ya damu. Kwa damu ya Yesu inapotumika panatokea wokovu na utakaso. Kwa Yesu alikuta sisi tumeshikwa na shetani. Na tulishikwaje? Ni baada ya mwanadamu kujiweka chini ya shetani katika bustani ya Edeni. Kwa hiyo shetani akamwambia Mungu, no, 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 no. Hawa watu sio kwako tena, wamenikubali mimi. Ukiwataka lazima wakomboe. Kwa hiyo ilibidi ufanyike mpango wa kukomboa kutumia nini? Damu. Maana ndio mpango ambao Mungu aliweka tangu halisi kwamba malipo yanafanyika kwa damu.
Na neno damu maana yake uhai wa mtu.
Oh yes.
Biblia inasema mshahara wa dhambi ni nini?
Mauti
Mauti. Bali karama ya Mungu ni uzima katika nani?
wa milele. Kristo Yesu.
Ni uzima wa milele katika Kristo Yesu. Kwa hiyo shetani alitakiwa yeye atumalize, na sio mauti ya Mungu. Watu wanachanganyaga hapa. Shetani alitakiwa yeye ndiye anatukatakata anavyotaka, kwa sababu ndo mshahara. Alitakiwa anatukatakata, anatuondoa, anatuondoa, shetani anatuondoa. Kwa hiyo shetani akawa anamwambia Mungu, ukitaka mimi niwachia watu, lazima unipe kitu kingine kife badala ya hawa. Kwa hiyo ikabidi Yesu Kristo atoe damu, na neno damu ni uhai.
Oh yes.
Kwa hiyo Yesu alipotoa damu yake ndiye akawa wamekufa kwa niaba yetu sisi.
Oh yes.
Kwa ndio maana tukakombolewa.
Oh yes.
Sasa tulipokombolewa, kumbuka tulikuwa kwa shetani ni wachafu. Kwa wakati Yesu anatufanyia nini? Yesha. Wakati Yesu anatutoa kule tulipokuwa vichakani, kwenye nguvu za giza, kwenye ufalme wa giza, hatuwezi kuwa wasafi kule,
Oh yes. Oh yes.
hatuwezi kuwa sawa kule.
Oh yes.
Kwa hiyo akatukomboa. Wakati anatukimbiza, ile kitendo cha kututoa na kutukimbiza kinaitwa wokovu. Anatukimbiza, anasafisha hivi.
Oh yes.
Hivi.
Yesha.
Anasafisha kwa kutumia nini? Damu yake.
Okay.
Unaelewa? Kwa hiyo tulikombolewa, yes, yesha. Sema yesha.
Yesha.
Yesha ni kukimbizwa, ni kuepushwa. Ndio maana usikie mtu nimeokoka ajali, maana yake nimepona au nimeepuka ajali. So akati anatukimbiza akawa anatakiwa atusafishe. Yesu angetutoa kule akatulipia gharama akatuacha hivi hivi, tungeendelea kuwa wabaya. Lakini wewe hutakiwi kuendelea kuwa hivyo, kwa sababu damu ya kusafisha bado ipo.
Oh yes. Oh yes.
Wakati wa Pasaka utasherehekea Pasaka ukijua Pasaka ni nini.
Oh yes.
Ufunuo 1:5. Tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake.
Oh yes.
Nyanyua mkono, sema yeye atupendaye
Yeye atupenda
na kutuosha dhambi zetu
na kutuosha dhambi zetu katika damu yake.
katika damu yake. Umeelewa? Umeelewa? Kwa hiyo alipotuokoa alifanyaje? Alituosha katika damu yake. Kwa hiyo kama tunapotumia damu, ujue kuna utakaso unafanyika.
Oh yes.
Yesu amekukomboa kwa damu yake, amekuokoa akakutakasa kwa damu yake. Akisha kukomboa, wangapi wananisikiliza upande huu?
Oh yes.
Akakuokoa akakutakasa, kinachofuata anakuhesabia haki kwa damu yake.
Oh yes.
Namba ngapi hiyo? Namba 3. Namba 1 ukombozi, namba 2 wokovu na utakaso, namba 3 kuhesabiwa haki. Yote ni damu. Hebu angalia kazi ya damu ilivyo kubwa, afu watu hawatumii damu. Hebu angalia kazi ya damu ya Yesu ilivyo kubwa. Kwa hiyo anakuhesabia haki. Kwa Kiingereza anasema unakuwa justified. Neno haki maana yake hutakiwi kuhukumiwa tena kama mtu aliyekuwa amefichwa kule kwenye chumba cha dhamana. Kwa hiyo kwamba nimekutoa kule, nimekuleta hapa, nimeshakusafisha, na ndani ya damu hiyo hiyo, jamani, damu ina kazi nyingi. Anakuhesabia haki. Neno haki maana yake unastahili. Unastahili kubarikiwa, unastahili kusikilizwa, unastahili mbingu kukupokea.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Unahesabiwa haki kwa damu. Kwa nini?
Kwa damu.
Kwa nini?
Kwa damu.
Haki kwa nini?
Kwa damu.
Kwa damu. Warumi 5:9. Basi zaidi sana tukishakukombolewa, basi zaidi sana tukishakuokolewa, basi zaidi sana tukishakutakaswa, basi zaidi sana kifuatacho, basi zaidi sana tukisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Neno huo wokovu unaozungumzwa tutaokolewa, maana yake katika hiyo ghadhabu inayokuja. Ndugu zangu, maana ya kuhesabiwa haki ni nini? Kuhesabiwa haki maana yake ni kuambiwa kwamba unastahili. Lakini tafsiri ya pia kuhesabiwa haki maana yake huruhusiwi kuhukumiwa. Neno kuhesabiwa haki kama ingekuwa ni mahakamani, haki maana yake unastahili kupewa. Maana yake yale yote wakati shetani amekuficha kabla ukombozi na kabla utakaso ambao ulikuwa ustahili kuyapata, ukisha kuombolewa kwa damu alafu ukatakaswa kwa damu, unahesabiwa haki kwa damu, unatakiwa uyapate.
Oh yes.
Ili litimie andiko, nitawarudishia miaka iliyoliwa na parare na madumadu na tunutu.
Oh yes.
Maanake kipindi hujaokoka vitu vilivyoharibika. Naongea na watu hapa.
Oh yes.
Kipindi hujaokoka, muda wako ulioharibika, ulioharibika disco, muda wako ulioharibika ukiwa kwa waganga, muda wako ulioharibika ukiwa kwenye ukahaba, muda wako ulioharibika ukiwa duniani, ukija huku unahesabiwa haki ya kupata.
Oh yes.
Kwa njia gani? Kwa njia gani?
Ya damu. Ya damu.
Kwa njia gani?
Ya damu.
Kwa njia gani?
Ya damu.
Ya damu. Nataka mgeukie mwenzako. Watu hawajui nini maana ya haki. Mgeukie mwenzako mwambie, hey, kabla ya kukombolewa na damu, kabla ya kukombolewa na damu, mimi hapa kuna vitu vingi shetani alivifanya. Alinipotezea muda, alininyima stahiki zangu. Lakini sasa nimekombolewa kwa damu, nimeokoka na kutakaswa kwa damu. Zaidi hiyo damu imenihesabia haki. Nina haki ya kufaulu, nina haki ya uzima, nina haki ya uzima wa milele, nina haki ya furaha, nina haki ya amani. Damu imenihesabia haki, ni haki yangu.
Oh yes.
Sasa hii yote ni kufundisha kuhusu haki. Hello. Ni kitu cha kawaida. Ngoja nikuongezee ufunuo. Nikuongezee ufunuo. Nikuongezee ufunuo.
Oh yes.
Ufunuo ni huu hapa.
Oh yes.
Kama kuna mtu anataka kukudhulumu, huu ni ufunuo sasa. Tunatumia nini? Damu ya Yesu ikuhesabie nini?
Damu.
Haki.
Haki.
Haya. Kama kuna mtu anataka kuchukua vitu vyako na unajua ni haki yako, tunatumia nini? Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Natamka kwa jina la Yesu, ile haki yako ofisini,
Oh yes.
Oh yes.
ile haki yako kwenye biashara, ile haki yako mahakamani, hakuna hakimu zaidi ya Yesu.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Hakuna hakimu zaidi ya Yesu.
Oh yes.
Hakuna hakimu zaidi ya Yesu.
Oh yes.
Natamka damu.
Damu.
Natamka damu juu ya hilo jambo.
Oh yes. I receive.
Uhesabiwe haki kwa damu ya Yesu.
I receive. I receive.
Uhesabiwe haki kwa damu ya Yesu.
I receive. I receive.
Uhesabiwe haki kwa damu ya Yesu.
I receive. I receive.
Uhesabiwe haki kwa damu ya Yesu.
I receive. I receive.
Pokea haki yako kwa damu ya Yesu.
I receive. I receive.
Hakuna mtu wa kuchukua vitu vyako kama damu ya Yesu ipo. Unapopaka damu, unaponyunyiza damu, unapoinywa damu, haki yako inakuja.
Oh yes. Oh yes.
Haki yako inakuja.
Oh yes.
Haki yako inakuja.
Oh yes.
Haki yako inakuja.
Oh yes.
Kama nina mtu kwa njia ya TV, kwa njia ya mtandao, unaniangalia sasa, wanataka kuchukua haki yako, haki yako ya ujane, haki yako kama yatima, haki yako ya kazini, ulioiyenyekea, ulioifanyia kazi, ulioitabikia, natamka damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, ikufunike, ikuhesabie haki.
Okay. Oh yes. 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 I receive. I receive. I receive. I receive. I receive.
Pokea haki yako.
I receive.
Watakupa haki yako, watakuita, watakupa vitu vyako, watakuita, watakupa mali zako, watakuita, watakupa vitu vyako kwa damu ya Yesu.
Okay. I receive. I receive. I receive. I receive. I receive. I receive.
Hey, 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 hey.
Hey.
Wangapi mnadai? Wangapi mnadai? Ni haki yako hiyo hela? Hawanisikii. Wangapi wanadai? Hiyo pesa ni haki yako.
Oh yes.
Hiyo pesa ni haki yako.
Oh yes.
Natamka damu iende mpaka kwa yule mtu.
Oh yes. Oh yes.
Ile damu idai haki.
Oh yes. Oh yes.
Idai haki yako.
Oh yes.
Idai haki yako.
Oh yes.
Damu ya Yesu idai haki yako.
Oh yes. Oh yes.
Damu ya Yesu idai haki yako.
Oh yes. Oh yes.
Damu ya Yesu.
I receive.
Shika huyo mtu. Kama kuna mtu yoyote ameshikwa na misukule, kama kuna mtu yoyote, ninamdai kwa damu ya Yesu.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Namdai kwa damu ya Yesu.
Oh yes.
Namdai kwa damu ya Yesu.
Oh yes.
Namdai kwa damu ya Yesu.
Oh yes.
Namdai kwa damu ya Yesu. Namdai kwa damu ya Yesu.
Namdai kwa damu ya Yesu. Namdai kwa damu ya Yesu. Namdai kwa damu ya Yesu.
Oh yes.
Ni haki yako. Ni haki yako.
Oh yes.
Ni haki yako.
Oh yes.
Ni haki yako kuwa huru.
Oh yes.
Ni haki yako kuwa mzima.
Oh yes. Oh yes.
Ni haki yako kuwa na amani. Ni haki yako. Hawa watoto ni haki yako.
Oh yes.
Hayo mashamba ni haki yako.
Oh yes. Oh yes.
Natumia damu kuleta haki yako.
Oh yes. Oh yes.
Natumia damu kuleta haki yako.
Oh yes. Oh yes.
Pokea!
I receive.
Piga kelele kwa nguvu, sema hey Yesu, nimedhulumiwa, nimeonewa, nimenyanyaswa muda mrefu.
Hey yes. Nimedhulumiwa, nimeonewa, nimenyanyaswa muda mrefu.
Asante kwa ajili ya damu yako inayonihesabia haki.
Asante kwa ajili ya damu yako inanihesabia haki.
Ni haki yangu.
Ni haki yangu.
Napokea haki yangu.
Napokea hiyo damu.
Napokea haki yangu kwa damu ya Yesu.
Napokea kwa damu ya Yesu.
Napokea haki yangu kwa damu ya Yesu.
Napokea haki yangu kwa damu ya Yesu. Oh yes.
Nasikia Mungu ananiambia niombe tena. Inua mikono miwili juu sana. Inua mikono miwili juu sana, juu sana, juu sana. Sema haki yangu iliyopotea
Haki yangu iliyopotea.
rudi kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu nainyunyiza juu ya mafaili yangu, juu ya ile mikataba, juu ya yale maneno aliyotamka akaninyang'anya haki yangu.
Kataba. Juu ya yale maneno aliyotamka. Nasichanganya haki yangu.
Nanyunyiza damu ya Yesu.
Nanyunyiza damu ya Yesu.
Nadai haki yangu.
Nadai haki yangu.
Nadai haki yangu. Nadai haki yangu.
Nadai haki yangu. Nadai haki yangu.
Maana kwa damu tulihesabiwa haki.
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 Neno haki maana yake unastahili.
Jesus. Jesus.
Namba 4, damu inaleta upatanishi na kutengeneza amani. Damu inaleta upatanishi na kutengeneza nini? Amani.
Amani.
Wakolosai 1:20. Na kwa yeye, yeye nani?
Yesu.
Tamka kwa nguvu, yeye nani?
Yesu.
Na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake. Yaani Yesu apigwe, auawe, damu imwagike ili. Mungu alikuwa anatafuta nini? Mungu alikuwa na maana ya vitu hivi amvionagi jamani. Haiwezekani mwana wa Mungu achubuliwe damu imwagike bila kuwa na kazi maalum. Tusome tena.
Na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake.
Kwa yeye ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni.
Kwa yeye akiwa ni vitu mbinguni
Yaani anasema vitu vya mbinguni na vitu vya wapi?
vya duniani.
Kuna kitu kimejificha nitakisema baadaye ambacho kinaitwa ufunuo pale, ambacho ni wachache sana wakisoma wanaweza kuona. Lakini nianze vitu vya kawaida mnavyovijua nyie, okay? Biblia inasema anaweza kupatanisha nafsi kwa njia ya damu ya msalaba wake.
Oh yes.
Hapa ndipo ninazungumza kama kuna maparaganyiko kwenye ndoa.
Oh yes.
Oh. Watoto waelewani.
Oh yes.
Watoto wa baba mkubwa, watoto sio baba mdogo, watoto sio wa kaka, kaka mkubwa sijui na yule kaka mdogo, sijui anti na anti mwingine, sijui wifi na nani yake, sijui mama mkwe na nani yake.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Leo tunatumia
Ya Yesu. Ya Yesu.
damu ya Yesu. Nyosha mkono ukiwa umekaa, sema kwa jina Yesu, na kushukuru Mungu kwa injili hii ambayo umetufundisha juu ya damu, damu ya mwanao inayopatanisha nafsi, inayopatanisha watu walioparaganyika na kuleta amani.
Kwa jina la Yesu. Nakushukuru Mungu kwa injili hii ambayo umetufundisha juu ya damu, damu ya mwanao inayopatanisha nafsi, inayopatanisha watu walioparanganyika na kuleta amani.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Nanyunyiza damu ya Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu kwa familia yangu, nanyunyiza damu ya Yesu kwa ndoa hii, nanyunyiza damu ya Yesu kwa mahusiano haya.
Nanyunyiza damu ya Yesu. Nanyunyiza damu ya Yesu kwa familia yangu. Nanyunyiza damu ya Yesu kwa ndoa hii. Nanyunyiza damu ya Yesu kwa mahusiano haya.
Natamka amani kwa damu ya Yesu, natamka amani, nanyunyiza damu, napaka damu, naweka damu kwenye familia hii, kwenye nyumba hii, kwenye chumba hiki, kwenye nyumba hii, kwenye ofisi hii.
Natamka amani kwa damu ya Yesu. Natamka amani. Nanyunyiza damu. Napaka damu. Naweka damu kwenye familia hii, kwenye nyumba hii, kwenye chumba hichi, kwenye nyumba hii, kwenye ofisi hii.
Natamka amani kwa damu ya Yesu, natamka amani kwa damu ya Yesu, natamka amani kwa damu ya Yesu.
Natamka amani kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Natamka amani kwa damu ya Yesu.
Kuna kanisa zuri kama hili? Nawauliza, kuna kanisa zuri kama hili?
Na afu napenda jina la kanisa hii, Mito ya Baraka.
Oh yes.
Ukiona Kiswahili umekisahau unasema streams of blessing.
Oh yes.
Yaani mamaji yanatiririka tu. Pokea baraka katika kanisa la baraka.
I receive.
Namba 5. Damu ya Yesu. Kuanzia leo hautachezea damu ya Yesu. Utakuwa unaithamini sana.
Oh yes.
Namba 5, damu ya Yesu inaleta vitu karibu, au ina uwezo wa kuleta karibu yaliyo mbali. Yaliyo mbali yanaletwa wapi? Karibu. Hehe. Yaani ungejua mimi ninavyoombaga kwa kutumia damu ya Yesu. Hata ukija ukaniambia ndugu yangu mimi amepotea, hatujui alipo, napiga magoti naita damu ya Yesu.
Oh yes.
Now, twende moja kwa moja kwa sababu yako mengi. Waefeso 2:13. Lakini sasa, napendaga hilo neno lakini sasa. Neno lakini sasa maana kuna yaliyotokea, kuna yaliyotokea, lakini sasa. Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo.
Oh yes.
Kilichotuleta karibu ni nini?
Damu ya Yesu.
Yesu alitumia nini kutuleta karibu?
Damu yake.
So damu ya Yesu na kazi nyingi kuleta karibu. Neno kuleta karibu maana yake ni to bind together, kuleta mshikamano. Inataka kufanana na ile amani lakini imezitenganisha makusudi. Hii inahusu vitu vilivyo mbali.
Oh yes.
Wangapi wanasema kuna ndugu yetu mmoja yuko mbali, hataki kujua ndugu zake wanaendeleaje. Nataka tumlete karibu yetu kwa damu. Sema natumia damu.
Natumia damu.
Nanyunyiza kwa ndugu yangu
Nanyunyiza kwa ndugu yangu.
Nanyunyiza kwa ndugu yangu kwa njia ya imani.
kwa njia ya imani. Yeye aliye mbali huyu ndugu tunamleta karibu yetu kwa damu ya Yesu.
Yeye aliye mbali huyu ndugu tunamleta karibu yetu kwa damu ya Yesu.
Namba 6, damu inaanzisha au kuweka msingi. Namba 6, tukitumia damu inakuwaje? Damu inaanzisha na kuweka nini? Hapa mnisikize vizuri sana hata kama umechoka. Ufunuo 13:8, na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Yes.
Aya, niangalie, nyosha mkono sema ehe, niambie.
Ehe, niambie.
Mungu aliwahi kuweka misingi ya dunia, sema ehe.
Ehe.
Wakati Mungu anaweka misingi ya dunia, aliweka kitu cha kwanza chini nini? Damu ya mwana kondoo.
Damu.
So hii dunia ina misingi. Sema tena, hii dunia ina misingi.
Hii dunia ina misingi.
So Biblia inasema tangu kuweka misingi ya dunia, Biblia inasema mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya nini?
Kuwekwa ya dunia.
Nao niangalie sasa ndio mjue kwa nini watu wanaloga. Watu wengi hawajui. Ndio maana watu wengi wanapojenga nyumba, mnasikia?
Oh yes.
Ambao hamjui Mungu, wanachinjaga, wanaweka nini? Damu. Utasikia mganga anamwambia weka damu. Hata mashule, kwa nyumba nyingi ambazo hata hujui, wanapozijenga wanachinja, wanaweka nini? Wanaiga wapi kitu? Wanaiga kwenye Biblia, ambapo Mungu alipoweka misingi, alipoijenga dunia, aliweka damu. Tofauti wao wanaweka makafara ya kuzimu. So nataka niwafundishe hiki kitu ukielewe. Unapo establish au unapoanzisha kitu fulani, inaweza kuwa ni duka au kitu chochote, weka damu. Hata unapojenga nyumba yako wewe, weka nini?
Damu ya Yesu.
Lakini damu ya nini? Na damu tunainyunyiza kwa imani. Zunguka lile eneo, nyunyiza nini? Damu ya Yesu. So Mungu mwenyewe wakati anaweka msingi wa dunia, Biblia inasema aliuweka kwa damu. Mwana-kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Maana yake misingi ya ulimwengu ilipowekwa, mwana-kondoo akachinjwa. Mnisikie hapa.
Tunakusikia nabii.
So wakati Mungu ana establish, anaanzisha ulimwengu, akaweka damu.
Oh yes.
Nataka unapoenda mahali kokote, unapokinunua kiwanja cha kujenga, unapochimba ule msingi, weka nini?
Oh yes.
Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Hakuna pepo atakayekuja kuingilia pale.
Oh yes.
Apata kuwepo na mioto ya ajabu ajabu ya kuunguza nyumba yako.
Oh yes.
Apata kuwepo na maluelue pale.
Oh yes.
Msingi ni nini?
Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu. Na wengi mnahangaika Kwenye manyumba mnaoishi. Halo, halo, halo. Kwa sababu aliyejenga hiyo nyumba waliweka nini? Madamu ya kishetani. Mimi nakufundisha. Hapa sitakaa sana. Mimi nakufundisha. Unapoanzisha kitu chochote, msingi uwe ni nini?
Damu ya Yesu.
Na sio vitu kama kujenga tu. Hata unapoanzisha mahusiano yawe kwenye msingi wa nini?
Damu ya Yesu.
Omba Baba, tumeanzisha hii ndoa, ninaiwekea msingi wa damu ya Yesu. Yaani msingi ni damu. Iwe ndoa ni damu. Kazi, kazini kwako, msingi wa kazi damu. Inua mkono. Sema chochote nilichokianzisha
Chochote nilichokianzisha
bila kufuata kanuni ya Biblia,
bila kufuata kanuni ya Biblia, Sasa leo nimejua.
sasa leo nimejua. Sasa leo nimefahamu.
Sasa leo nimefahamu.
Ninaweka msingi wa damu.
Ninaweka msingi wa damu Kwa chochote nilichokianzisha.
kwa chochote nilichokianzisha. Kama wewe Mungu, ulianzisha ulimwengu, na ulipoanzisha ulimwengu, ukaweka msingi wa damu, mimi ni nani?
Kama wewe Mungu ulianzisha ulimwengu, na ulipoanzisha ulimwengu ukaweka msingi wa damu, Mimi ni nani?
Napoanzisha vitu vyangu, nisiweke msingi wa damu, Naweka msingi wa damu ya Yesu.
Napoanzisha vitu vyangu, nisiweke msingi wa damu. Naweka msingi wa damu ya Yesu.
Kwa kila nitakachoanzisha.
Kwa kila nitakachoanzisha.
Naweka msingi wa damu ya Yesu.
Naweka msingi wa damu ya Yesu.
Nanyunyiza damu ya Yesu.
Nanyunyiza damu ya Yesu.
Kwa kila nitakachoanzisha.
Kwa kila nitakachoanzisha.
Mafanikio yangu yote yatakuwa yamejengwa juu ya damu ya Yesu.
Mafanikio yangu yote yatakuwa yamejengwa Juu ya damu ya Yesu.
Sina kafara nyingine zaidi ya damu ya Yesu.
Sina kafara nyingine Zaidi ya damu ya Yesu.
Sina kafara nyingine zaidi ya damu nyingine zaidi ya damu ya Yesu.
Sina kafara zaidi ya damu ya Yesu. Zaidi ya damu ya Yesu.
Sina kafara nyingine zaidi ya damu ya Yesu.
Sina kafara Zaidi ya damu ya Yesu.
Pengine kuna watu ninaishi nao wameweka misingi ya damu ya mbuzi, damu ya kuku, damu ya ndege, damu ya ng'ombe, damu ya mbwa, Lakini mimi naweka damu ya Yesu pale kazini, kwenye biashara, naweka msingi wa damu ya Yesu.
Pengine kuna ninaishi nao wameweka ya damu ya mbuzi, damu ya kuku, damu ya ndege, damu ya ng'ombe, damu ya mbwa. Lakini mimi naweka damu ya Yesu pale kazini, kwenye biashara, naweka msingi wa damu ya Yesu.
Damu zote za wanyama zilizowekwa nafuta, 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 naweka damu ya Yesu.
Za wanyama zilizowekwa, nafuta, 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 naweka Damu ya Yesu.
Namba 7, damu inafungua njia. Waebrania 10:20. Hebu niwasomee kuanzia 19. Basi ndugu zangu wa Kahama.
Oh yes.
Kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Swali langu, tunaingiaje patakatifu?
Kwa damu ya Yesu.
Mlianza vizuri eh? Kwanza ni rahisi kumaliza sasa. Biblia inasema tuna ujasiri wa kupaingia nini?
Patakatifu.
Patakatifu. Neno kuingia ujue kuna mjongeo au kuna njia.
njia,
Tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu. Tunaingia kwa njia gani?
Kwa damu ya Yesu.
Kwa njia ya gari, kwa njia ya ndege, kwa njia ya baiskeli, kwa njia ya miguu.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Tunaingia kwa njia gani?
Kwa damu ya Yesu.
Aha, Biblia inasema kuna mahali panaitwa patakatifu, tunapaingia kwa damu ya Yesu. Biblia inafafanua mstari wa 20. Kwamba utakapopita panaitwa nini? Njia. Njia ile aliyoanzisha iliyo mpya. Kwa hiyo damu ya Yesu inaweza kuanzisha njia mpya.
Oh yes.
Ay. Nyanyua mkono nikuombee. Sehemu nyingine nitakuwa sky. Natumia damu ya Yesu.
Oh yes.
Nanyunyiza njia ya hii biashara ipatikane.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Njia ya hii plani yako ipatikane.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Natengeneza njia utakayopitia kuelekea mafanikio yako.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Njia ya Injili, njia ya imani.
Oh yes. Oh yes.
Kila njia iliyozibwa, kila mahali palipozibwa, natengeneza njia kwa damu ya Yesu.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Kila mahali palipo na ugumu, natengeneza njia kwa damu ya Yesu.
Oh yes. Oh yes. Oh.
Sema kwa kuwa vile, kwa kuwa agano la kale, njia ilikuwa imezibwa kwenda patakatifu.
Kwa kuwa kwa kuwa agano la kale, njia ilikuwa imezibwa kwenda patakatifu.
Yesu alipokuja, alifungua njia kwa damu yake.
Yesu alipokuja, alifungua njia Kwa damu yake.
Kila njia iliyozibwa ambayo sitaki kupita, ninafungua hiyo njia kwa damu ya Yesu.
Kila njia iliyozibwa ambayo sitaki ninafungua hiyo njia Kwa damu ya Yesu.
Ninafungua hiyo njia kwa damu ya Yesu.
Nafungua hiyo njia Kwa damu ya Yesu.
Pokea.
I receive.
Siku nyingine ukiona kuna ugumu sehemu, ukiona kuna nini unafanyaje?
ugumu,
Unatengeneza nini?
Njia.
Kwa nini?
Kwa damu ya Yesu.
Kwa kutumia nini?
Damu ya Yesu.
Nani anasema kuna sehemu pana ugumu kama wananizuia zuia hivi? Wanakuzuia eh? Sema napasua njia.
Napasua njia Kwa damu ya Yesu.
kwa damu ya Yesu. So So Yesu alipokuja duniani, halo, akakuta wanadamu hawawezi kuingia patakatifu. Kipindi kile alikuwa anaingia patakatifu ni nani?
Kuhani mkuu.
Kuhani mkuu peke yake. Yesu akasema wewe, akachukua nini?
Damu
Damu yake. Njia ikafanyaje?
ikafunguka.
Watu wote mpaka leo tunaweza kupaingia patakatifu pa patakatifu.
Oh yes.
Narudia tena, kila ugumu, hey, wanakwaya, kila ugumu waliokuwekea, natumia damu ya Yesu Kristo ikatengeneze njia.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Let me show you. Watu hawajui maana yake. Wale wezi, yani simaanishi nyie wezi yani. Namaanisha watu ambao ni wezi. Wana kemikali fulani hivi wakiipaka kwenye ukuta. I don't know inaitwaje. Lakini kuna kemikali wakiipaka kwenye ukuta, ukuta unafanyaje? Unatoboka. Yakishaanguka wanaingia. Ndio Yesu alichokifanya. Alikuta kuna ukuta umewatenga wanadamu wasiingie patakatifu. Akachukua akaweka kemikali ya damu yake. Ukuta ukafanyaje?
Ukajitenga.
Ndio maana akiwa msalabani pazia la hekalu lilifanyaje?
Lilichanika.
Lilipasuka. Kilichoipasua ni nini? Damu.
Damu.
Pazia ni nini? Ni ukuta ambao unakuzuia usiangalie sehemu ya pili. Kuna watu wengine wanajaribu hata kwenda nje ya nchi, inashindikana. Wanatafuta visa, inashindikana. Wanatafuta hiki, kinashindikana. Ni kama kuna ukuta kati yako na nje ya nchi. Natumia damu ya Yesu, utaenda kwa jina Yesu. Okay. Kazi ya damu ya Yesu namba 8 ni kudhibitisha makubaliano. To confirm the covenant au to seal, kuweka muhuri. Waebrania 9:20. Tusome wote, tusome 1 2 3. Waebrania 9:20.
Akisema hii ni damu yangu.
Hii ni damu ya agano, sio damu iliyoamriwa. Ni damu ya agano mliloamriwa. Lililoamriwa hapo ni agano. Now weka NLT. Then he said, this blood, damu hii. Then he said, this blood confirms. What confirms the blood? This blood confirms the covenant God has made with you. Tukichukua hiyo tafsiri ya Kiingereza tukaileta kwa Kiswahili, inatakiwa iwe hivi. Kisha akasema, hii ni damu inayothibitisha agano alilolifanya na ninyi. Kwa hiyo hilo agano, makubaliano, contract, hilo agano limethibitishwa na nini?
Na damu.
Wananijibu wachache. Limethibitishwa na nini?
Na damu.
Then he said, this blood confirms the covenant God has made with you. Kwamba akasema hii damu ndiyo inathibitisha, ndiyo shahidi ya agano alilofanya Mungu na wewe. Kwa hiyo maagano yanathibitishwa na damu. Ukiona sasa, nije kwenye maisha ya kawaida. Halo!
Hello.
Ukiona kuna maagano mnayo huku mpaka mna saini, watu wanataka kukiuka maagano, weka damu. It's only the blood that can confirm the covenant, the agreement. What's the covenant? Is agreement between two sides. Na bila damu agano halitimii. Kwa hiyo hata mtu leo akikosea mimi akaniambia, Apostle, nitakupa milioni 2, naenda kwenye chumba cha maombi, naandika jina lake, naweka damu, ataleta tu. Hawajanielewa watu. Why? Ni damu peke yake inaolikamata nini? Agano.
Agano.
So agano lolote, neno agano ni makubaliano. Neno agano ni contract. Ndani ya agano pia kuna promise.
Oh yes.
Mtu hata akikosea akanipa agano au promise mimi yoyote, ninachukua damu na nyunyiza kwa njia ya imani. Nasema Baba, katika jina la Yesu, muangalie huyu mtu anaitwa Deo. Huyu Deo ameniahidi kitu hiki. Ni agano kati yake na mimi. Ninalifunga ile agano kwa damu, atatoa hela yangu tu.
Oh yes.
Pokea, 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 pokea.
I receive.
Kwa hiyo kuna watu ambao Yesu aliwafia na amfaidi. Mimi kuna watu kama mimi najua kwa kifaidi kifo cha Yesu msalabani. Nyie hamjui. Mnatumia damu mkiona pepo tu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Wewe damu yako yote unaipa pepo. Namba 9. Damu ya Yesu inaleta uzima au afya. Yohana 6:53. Bwana Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kunywa damu yake hamna uzima ndani yake.
Ndani yenu.
Na angalia, so uzima wa ndani yako, uzima ndani yako unatokana na damu. Ndio Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi, alipokuwa anapigwa kinachotoka ni nini?
Damu na damu.
Ni nyama na nini? Na damu. Kwa ile damu ndio ilikuwa inaleta uzima. Kwa hiyo hapa sitakaa sana. Nyanyua mkono. Sema kila ugonjwa, kila ugonjwa, hasa ule ambao ni sugu,
Kila ugonjwa, kila ugonjwa, hasa ule ambao ni sugu, ambao hutoki,
ambao hutoki, natamka damu ya Yesu,
natamka damu ya Yesu, damu iponyayo, damu iponyayo, damu iponyayo, damu iponyayo, tangu utosi wa kichwa mpaka uwayo wa miguu, natamka uzima,
damu iponyayo, damu iponyayo, damu iponyayo, damu iponyayo, tangu utosi wa kichwa mpaka uwayo wa miguu, natamka uzima. Usiongee kama kuongea, nataka itokee. Natamka uzima, natamka uzima, tamka uzima, natamka uzima, natamka uzima.
natamka, natamka uzima, natamka uzima, natamka uzima.
Huo ugonjwa sugu, kichwa sugu, maumivu sugu ya mifupa, ya tumbo, ya tumbo, toeka kwa damu ya Yesu, toeka kwa damu ya Yesu, toeka kwa damu ya Yesu, toeka kwa damu ya Yesu.
Ugonjwa sugu, kichwa sugu, maumivu sugu, ya mifupa, ya tumbo, ya tumbo, toeka kwa damu ya Yesu, toeka kwa damu ya Yesu, toeka kwa damu ya Yesu, toeka kwa damu ya Yesu.
Piga kelele, mimi ni mzima.
Mimi ni mzima,
Tena tena kwa nguvu zaidi,
Mimi ni mzima.
mimi ni mzima,
inua mkono, sema
mimi ni mzima.
haleluya. Namba 10, damu ya Yesu inapotumika inaleta kumbukumbu. Wakorintho wa kwanza 11:25. Na hivi hivi baada ya kula akakitoa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi mnywapo kwa ukumbusho wangu. Kwa hiyo wakitaka kumkumbuka Yesu, alikuwa anasema wanye nini? Damu. Yesu anasema hivi, mkitaka kunikumbuka, kukumbuka nini? Kukumbuka jinsi nilivyookoa ulimwengu, kukumbuka jinsi nilivyo mponyaji, kukumbuka jinsi nilivyo na upendo, kukumbuka jinsi nilivyo na mamlaka.
Oh yes.
Yesu anasema mkitaka kunikumbuka tu, kunyweni damu, ambayo tunaitaka ushirika mtakatifu.
Kunywa damu mtakatifu.
Kwa kazi ya ushirika mojawapo ni nini? Kuleta kumbukumbu. Shika kichwa chako. Sema Bwana Yesu, wakati mwingine
Wakati mwingine
ninaposoma Biblia
ninaposoma Biblia nasahau haraka,
nasahau haraka. Na wakati mwingine hata kwenye masomo au kusoma vitabu mbalimbali
na wakati mwingine hata kwenye masomo au kusoma vitabu mbalimbali nasahau haraka.
nasahau haraka. Lakini wewe ulitujua sisi ni wasahaulifu,
Lakini wewe ulitujua sisi wasahaulifu,
na hata ukaona tutasahau jina lako,
na hata ukaona utasahau jina lako,
na hata ukaona tutakusahau wewe,
na hata ukaona utakusahau wewe, ukasema hivi, tunywapo damu katika ushirika mtakatifu tutakumbuka wewe.
ukasema hivi, tunywapo damu katika ushirika mtakatifu tutakukumbuka wewe. Natumia hii damu yako Yesu kurudisha memory, kurudisha ufahamu wangu, ufahamu wangu ukawe sharp, nikakumbuke tena, niwe na uwezo wa kukumbuka.
Natumia hii damu yako Yesu kurudisha memory, kurudisha ufahamu wangu, ufahamu wangu ukawa sharp, nikakumbuke tena, niwe na uwezo wa kukumbuka.
Ninatamka leo kwa damu ya Yesu ya kunyunyiza, ninapaka kichwa changu damu, nitasoma na nitakumbuka.
Ninatamka leo kwa damu ya Yesu ya kunyunyiza, ninapaka kichwa changu damu, nitasoma na nitakumbuka, nitakumbuka maandiko, nitakumbuka mistari, nitakumbuka Biblia, nitakumbuka vitu vya muhimu, nitakumbuka mipango kwa damu ya Yesu.
Nitakumbuka maandiko, nitakumbuka mistari, nitakumbuka Biblia, nitakumbuka vitu vya muhimu, nitakumbuka mipango muhimu. Kwa damu ya Yesu nakataa roho ya usahaulifu.
Nakataa roho ya usahaulifu.
Sema kwa nguvu, amen.
Amen.
Amen. Oh yes.
Umechukua hiyo? Umechukua hiyo?
Oh yes.
Umechukua hiyo?
Oh yes.
Oh yes.
Umechukua hiyo?
Oh yes.
Namba 11, damu ya Yesu ikitumika inasaidia kusikia sauti ya Mungu. Waebrania 12:24. Na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa inenayo. Kwa hiyo damu inanena.
Oh yes.
Jamani, kunena sio araba baba, hiyo sio kunena. Wakristo ukisema kunena, neno kunena maana yake kuongea. Na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa inenayo, iongeayo mema kuliko damu ya Abili. Kwa hiyo damu ya Yesu inaongea.
Oh yes.
Nanyunyiza damu ya Yesu Kristo, damu ya agano jipya, agano la kunyunyiza.
Oh, I receive. Oh yes. Oh yes.
Na hiyo damu iongee,
Oh yes.
Oh yes.
uyasikia mapenzi ya Mungu, ujue Mungu anasemaje, anakukataza nini, anakuonya nini.
Oh yes. Oh yes. Amen. Na receive.
Damu ikanene, damu iongee, damu iongee, damu iongee, damu iongee, damu iongee.
Napokea. I receive. I receive. Amen.
Yes.
Kwa hiyo kuna watu wengine, mimi nikikaa nikafanya maombi, nataka kusikia Mungu anasemaje. Aidha nimekaa kwenye kiti popote, hata nikiwa ofisini, nasema I plead the blood of Jesus, I sprinkle the blood of Jesus, alafu nanyamaza.
Kwa hiyo unaweza ukasikiliza Mungu anasema nini, ukayajua mapenzi ya Mungu, tena damu inakukataza usiende.
Oh yes.
Mtu anakuja na kuambia mimi ni mfanya biashara, nina madini, oh nina nini. Alafu unafumba macho unaita damu, hata kimya kimya unasikia damu inakwambia huyo ni tapeli.
Oh yes.
Ondoka hapa. Ukiondoka hapa.
Oh yes.
Tena damu ya Yesu inaweza kuhubiri kwa niaba yako.
Oh yes.
Wakati sikiza warokole, Wakristo, sikiliza. Changamkeni basi.
Oh yes, Daddy.
Kuchangamka sijasema sasa hivi. Yaani mbadilike. Tumieni vitu mlivyopewa. Unakaa na mtu hajaokoka. Unakaa na mtu anakataa Kristo. Tena nakuambia usinihubirie. Usilazimishe kumhubiria. Yale maji yanayokunywa, nyunyiza damu ya Yesu.
Oh yes, Chief.
Hatuna irizi nyingine sisi.
Oh yes.
Tuna damu ya Yesu aliye hai.
Oh yes, Chief.
Nyunyiza hiyo damu kwenye chakula.
Oh yes.
Nyunyiza kwenye nguo za mumeo anazovaa.
Oh yes.
Ataanza kwenda baa, nasikia sauti inamwambia acha pombe, acha pombe, acha pombe, acha pombe, acha pombe.
Oh yes, oh yes, oh yes. Oh yes, oh yes, Chief.
Damu inanena.
Oh yes.
Tena Biblia inatuambia ni damu ya agano jipya la kunyunyiza. Wewe unanyunyiza na huhitaji kuiona mkononi. Tunaamini kwa imani. Tulimpokea Yesu bila kumuona. Hata damu hatuhitaji kuiona.
Oh yes. Oh yes.
Tunaamini damu ipo.
Oh yes, Chief.
Namba 12. Damu inaleta thamani au inaongeza thamani. Petro wa kwanza sura ya kwanza 18 mpaka 19. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu wa usiofaa mliopokea kwa baba zenu. Biblia inajaribu kuongea tulikombolewa kwa namna gani? Na Biblia inasema tulikombolewa kwa kitu ambacho kinazidi fedha na dhahabu. Mstari wa 19. Bali mlikombolewa kwa damu ya thamani. Piga kelele, damu ya thamani.
Damu ya thamani.
Damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yani Kristo. Swali langu ni damu ya namna gani?
Thamani.
Bei ya juu. Nao angalia. Biblia inasema upande huu kuna damu. Sawa?
Oh yes.
Ya nani?
Yes.
Damu ya Kristo. Upande huu kuna fedha, kuna dhahabu.
Na dhahabu.
Alafu Biblia inatuambia hivi, thamani ya damu inapita fedha. Hata na fedha basi, dhahabu.
Oh yes. Oh yes.
Nyewe watu kama mnajua dhahabu.
Oh yes.
Yaani ukienda kwenye dhahabu yote ile, yote. Biblia inasema hivi, ule mgodi wote, damu ya Yesu inazidi huo mgodi.
Oh yes.
Kama damu ya Yesu ndio ina thamani na inazidi fedha, inazidi dhahabu, inazidi almasi, inazidi rubi. Maana yake mtu yoyote anayekuwa amekombolewa kwa damu, akafunikwa na damu, thamani yake hailinganishwi na dhahabu.
Oh yes.
Ngoja nikutie kiburi kidogo. Asitoke mtu yoyote akakuona kawaida. Narudia. Asitoke mtu yoyote akakuona wa kawaida. Mtu aliyekombolewa kwa damu, mtu aliyefunikwa na damu, anaweza akafanya vitu zaidi ya hela ya dhahabu.
Oh yes.
Aya. Aya. Kwa lugha nyepesi kila mtu anielewe hapa. Kila kitu unachokifanya kinaongeza value na damu. Kwa mfano, tuanzie biashara. Kwa mfanya biashara, endapo una kampuni yako, endapo una ofisi yako, endapo una kibanda chako kwa level yako, unapoweka damu ya Yesu pale, unapoweka damu ya Yesu pale, maana yake mtu mwenye fedha na mtu mwenye dhahabu anaweza kukutafuta kwenye kibanda kidogo kwa sababu kuna thamani kuliko vile vitu.
Oh yes. Oh yes.
Aya, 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 aya. Aya, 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 aya. Ndio maana unaweza kushangaa wewe ni mtu wa kawaida, watu wakubwa wanakutafuta.
Oh yes.
Nakupa siri, ni damu inayofanya ukutafute.
Oh yes.
Unaniona mimi nilivyo hivi? Nipeleke mahali kokote, ofisi yoyote, wote watanitaka. Oh. Kwa sababu kabla sijaingia pale huwa nasema najifunika kwa damu ya Yesu afu naingia.
Oh yes.
Kwa sababu nina kitu cha thamani ambacho hawana, wote wananitaka mimi.
Oh yes.
Unashangaa, mimi nataka kuongea na huyu jamaa. Nataka kupiga naye picha. Hata hajui kwa nini anapiga picha na mimi. Hata wewe si ulikuwa hutaki kuja hapa? Lakini sasa hivi umekaa hadi masaa ameenda hujui. Damu nilionayo ina thamani. Kwa wadada ambao mnataka kuolewa. Kwa wadada mnataka kuolewa, halo. Nataka nipandishe thamani yako. Nataka mwanaume akikuangalia kukuoa. Hivi udada nitampataje? Mbona kama ni matawi, kumbe ni damu ya Yesu. Pokea! Yaani damu ya Yesu inaongeza nini? Mahali damu ya Yesu inapokuwa, fedha na dhahabu inakuwa chini. Okay. Twende kwenye biashara. Wangapi wanafanya biashara?
Tupo.
Unaitaka fedha?
Oh yes.
Unaitaka dhahabu?
Oh yes.
Kwa lugha unataka hela.
Oh yes.
Ukitaka hela ije sehemu, weka damu.
Oh yes.
No, hujaelewa. Tukienda kwenye stock market, okay? Tukienda kwenye value, unapokuwa unapanga, maana yake juu, value ya juu ni nini? Unaweza siku hizi mnasemaga dola, sijui euro. Mnakosea warokole, msirudie ujinga. Ukienda kwenye thamani, kabla ya kuweka euro na dola, unaweka damu.
Oh yes.
Ukiweka damu, maana yake hizi zote zilizo chini zote zinafanya exchange kwa hii value ya juu.
Oh yes.
Tunapokuwa tunafanya exchange ya hela, halo, naongea na wengine hata biashara mjui anyway. Tunapokuwa tunafanya exchange ya pesa, tunafanya kwa ile hela yenye value.
Oh yes.
Kwa mfano ukileta dola hapa, inaipiga chini shilingi.
Oh yes.
Kwa sababu dola ina thamani kuliko shilingi.
Oh yes.
Ukitaka uipige chini dola, uipige chini shilingi, leta damu.
Oh yes.
Kwa hiyo shilingi ina submit kwenye damu. Kwa hiyo mwenye damu, shilingi inamfuata, dola inamfuata, euro inamfuata.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Pokea, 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 pokea.
I receive, I receive.
So ukitaka kuvuta value, najua ufanye biashara na najua hujui hela. Kwa hiyo nyamaza. Naongea na wanaojua hela, wapo hapa.
Tupo, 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 tupo.
Wapo hapa. Katika value, naona hata kwenye taifa za habari wanasema okay, si shilingi ya ngapi, si Canadian dollar, US dollar, wanaweka dola, wanaweka euro, wanaweka pound. Usifanye makosa hayo tena mama Kayai, usirudie makosa baba Ndegule. Unapoweka value ya pesa unaanza na damu.
Oh yes.
Auelewi? Rudisha andiko, rudisha andiko. Tusome wote. Bali
Bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yani ya Kristo,
mstari wa 18 unasemaje? Mlikombolewa kwa vitu visivyoharibika ambavyo Biblia inasema thamani iliyotukomboa sio ya nini? Si ya fedha, si ya dhahabu. Maana yake tukianza kupanga, tunapanga damu ndo vingine vinafanya.
damu vinafuata.
Na siku zote value ya juu ya hela, currency iliyo juu ndo inazichange zingine, ndo inazicompete nyingine. Kwa hiyo kama ukiweka value ya damu, ndio inaziita dola, inazichange, inaita shilingi ina change, inaita pound ina change. Oh. Wewe ulipo ni tajiri ambao hujui. Wewe ni tajiri sana.
Oh yes.
Wewe ni tajiri sana.
Oh yes.
Wewe ni tajiri sana.
Oh yes.
Wewe ni tajiri sana.
Oh yes, oh yes.
Tukianza kusaminisha, thamani ya kwanza ni nini?
Damu ya Yesu.
Thamani ya kwanza ni nini?
Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu. Na nimekuambia thamani kubwa ya pesa inazipiga za chini, alafu inazichange inavyotaka. Dola inakupangia. Dola inapanga. Imagine dola moja Tanzania shilingi ngapi?
2340.
Yaani dola inakupangia, inasema mimi mmoja dola. Ukitaka uone kiburi cha thamani. Dola inasema okay, nakuja nchini kwenu lakini mimi mmoja ni sawa sawa na 2300. Na damu iko hivyo. Damu inakuja inasema mimi mmoja ni sawa na dola 8000. Kwa hiyo mtu anayepanga value ni mwenye damu.
Oh yes.
Listen, nataka msifate dunia. Ndio maana Biblia inasema msifuatishe namna ya dunia hii. Mungu ametupa namna ya ulimwengu wa kwetu. Wanaopanga thamani ya maisha ni wenye damu ya Yesu.
Oh yes.
Wangapi wameelewa? Wangapi wameelewa? Wangapi wameelewa?
Tupo hapa.
So ukitaka uincrease value ili dola iwe chini yako. Watu wengi dola iko juu yenu. Watu wengi pound, naongea ubaya, naongea vitu ambavyo ningeviongea da, ndio shida. Najaribu kuongea hapa watu wanaangalia hivi. Naongea na mtu wa YouTube. Naongea na mtu wa TV, wa Facebook, anayejua mambo ya hela. Naongea na wewe hivi.
Ukitaka dola iwe chini yako, ukitaka pound iwe chini yako, unatafuta thamani iliyo juu ya hivyo vitu, inaitwa damu ya Yesu. Ukishatembea umejinyunyiza hii damu, automatically una attract vitu vingine. Unataka madini, unataka ruby, unataka almasi, chukua thamani inayozidi almasi. Sawa sana kitabu cha Petro wa kwanza, maandiko yanasema mlikombolewa kwa vitu ambavyo haviharibiki, ambavyo ni zaidi ya fedha, ambavyo ni zaidi ya dhahabu, damu ya Yesu. Kwa ukijiwekea thamani ya damu, hivi vingine vinakuwa wapi? Chini yako. Neno chini yako maana yake unavicontrol. Pokea.
I receive.
Napokea.
Pokea.
I receive.
Napokea.
Nyosha mkono. Sema mimi sio wa chini.
Mimi sio chini.
Mimi si wa chini.
Thamani yangu inaongezeka.
Thamani yangu inaongezeka.
Listen, mnaendaje kazini? Umesoma, unaomba kazi ya kuwa HR, mshahara unatakiwa kuwa milioni 4, wanakupangia 800,000 na unakubali. Sijasema ukabishane kwenye panel, bishana kabla ya kwenda.
Oh yes.
Jiwekee thamani, kwa sababu una thamani inayozidi vitu vyote, inaitwa damu ya Yesu.
Oh yes.
Jiwekee thamani, jivishe damu ya Yesu. Biblia nimeshakufundisha, unanyunyiza, unapaka, unakunywa. Kwa unapofanya hivyo unakuwa na damu ya Yesu ambayo mbele yako inasema thamani, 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 thamani ya juu. Ukisimama kwenye interview unaongea na watu hapa, wakikuangalia wanaogopa kukupa mshahara wa milioni, wala wakuulizi, wanaambiana wewe unavyomuona huyu atakataa, wewe unamuonaje? Sio wala sio kwa nguo ulizovaa za bei. No. Kuna kitu kinatoka kinazungumza value, kinaitwa blood of Jesus.
Oh yes.
Oh. I wish ningekuwa nahubiri Zimbabwe hapa. Lakini unahubiri watu wasiojua hela. Wewe nahubiri hela hapa.
Oh yes.
Toleo leo masikini hapa. Nahubiri thamani hapa ya maisha yako.
Oh yes.
Thamani inayozidi hela.
Oh yes.
Thamani inayozidi dhahabu.
Oh yes.
Oh my God. So unaenda sehemu umejikoki na thamani. Biblia inasema tumeokolewa kwa damu ya thamani inayozidi fedha, inayozidi dhahabu, inazidi pound, inazidi euro, inazidi yen, inazidi hela zote.
Oh yes.
So kienda pale watu wanakuangalia, huyu tumpe nini huyu? Wanasema okay, samahani, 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 unaweza kutukubalia tukulipe kwa dola. Wanakuomba. Wanajaribu kukupa thamani yako lakini bado hata hawafiki.
Oh yes.
Naona wajibu, anyway, we can start from there.
Oh yes.
Mwambie mwenzako anyway. Jesus Christ. Hapa ni Kahama. Anyway. Mwambie mwenzako anyway, we can start from there.
Anyway, we can start from there.
Wangapi wameelewa?
Here we are.
Yaani wewe ulivyo hivyo.
Oh yes.
Asirudie mtu yoyote kukunyanyasa kwa sababu ya hela. Kama akupe hiyo kazi, achana naye.
Oh yes.
Asikupe masharti. Lazima utembee naye ndiye akupe kazi. Wewe ni wa thamani sana.
Oh yes. Oh yes.
Narudia, wewe ni wa thamani sana.
Oh yes.
Wewe ni wa thamani mno.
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 Oh yes, I receive.
Haulinganishwi na fedha au dhahabu, maanake fedha na dhahabu they come after you. Baada ya wewe ndo fedha ndo dhahabu. Sio fedha au dhahabu. Kwa nini watu wengi mnafukuza pesa? Kwa nini mnatafuta pesa na muioni? Mnatafuta vitu hamuvioni? Kwa sababu hiyo pesa ina thamani kwako kuliko wewe. Inatakiwa wewe ndio uwe thamani ili hela ikutafute wewe.
Oh yes.
Wewe ndio unatakiwa uwe thamani, hela ikutafute. Maana vitu vya thamani huwa vinatafutwa.
Toa.
Simama. Tafuta mtu mmoja mwambie mimi nina thamani kuliko fedha.
Nina thamani kuliko fedha.
Kama unadhani unaweza kuninunua kwa fedha, hauwezi kuninunua.
Kama una dola za kununua, unataka kununua? Hauwezi kununua.
Damu nilionayo ina thamani kuliko fedha, kuliko dhahabu.
Damu nilionayo ina thamani kuliko fedha, kuliko dhahabu.
Huna pesa kunionga wewe.
Huna pesa ya kunionga wewe.
Wangapi wamenielewa watu wa Kama? Mmebarikiwa.
Oh yes.
Wale mnaangalia kwa njia ya TV mmebarikiwa. Wale kwa njia ya Instagram mmebarikiwa. Kwa njia ya YouTube mmebarikiwa. Mungu awabariki zaidi, sema amen.
Amen.
Namba 13. Damu ya Yesu inaosha dhamiri, inaponya dhamiri.
Waebrania 9:14. Damu ya Yesu inaponya dhamiri, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa roho milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Kuna watu hata wakitaka kumwabudu Mungu wanashindwa kwa sababu dhamiri zinafanyaje? Zinawasuta. Hello.
Hello.
Biblia inasema kwa damu yake Kristo mtaweza kumwabudu Mungu aliye hai. Kwa nini amehusanisha damu na kuabudu? Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wakitaka kumwabudu Mungu dhamiri zao zinawasuta. Ulifanya hivi, ulifanya vile. Na kuna watu ambao conscience zao hazijawa cleaned. Kuna watu ambao dhamiri zao kwa mambo waliofanya zamani, kwa mambo walioyatenda, hata wakitubu vipi wanaona bado yanawahukumu. Dawa ni damu ya Yesu. Nyanyua mkono. Sema, "E Bwana Yesu, ninaomba unisamehe maovu yangu yote, dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua ama nisizozijua, ninazozikumbuka na nisizozikumbuka.
Bwana Yesu, ninaomba unisamehe maovu yangu yote, dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua ama nisizozijua, ninazozikumbuka na nisizozikumbuka.
Bwana Yesu, wakati mwingine nikitubu bado nina hukumu ya moyo wangu, dhamiri yangu ina hukumu.
Bwana Yesu, wakati mwingine nikitubu bado nina hukumu ya moyo wangu, dhamiri yangu ina hukumu.
Hata nikisema nimwabudu Mungu nakosa nguvu ya kuabudu, dhamiri yangu inanihukumu.
Hata nikisema nimwabudu Mungu nakosa nguvu ya kuabudu. Dhamiri yangu inanihukumu.
Ninakuomba e Bwana, damu yako ya thamani inisafishe dhamiri yangu sawa sawa na maandiko ya Ibrania.
Ninakuomba Bwana, damu yako ya thamani inisafishe dhamiri yangu sawa sawa na maandiko ya Ibrania.
Nanyunyiza dhamiri yangu damu ya Yesu.
Nanyunyiza dhamiri yangu damu ya Yesu.
Kuanzia sasa sitahukumiwa, tamwabudu Mungu aliye hai.
Kuanzia sasa sitahukumiwa na kuabudu Mungu.
Sema amen.
Amen.
Namba ngapi?
Namba 13.
Namba 14. Damu inaleta ulinzi na kuhifadhiwa mbali na mapigo. Kutoka 12:23. Kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hao wa Misri. Watu gani wanapigwa?
Wa Misri,
Bwana atapita ili awapige hao wa Misri. Na hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu na katika ile miimo miwili. Kizingiti ni kile pale, afu hizi za chini mbili zinaita miimo. Kwa hiyo kizingiti cha juu Mungu aliwaambia Wanaisraeli waweke damu, na miimo miwili waweke nini?
damu.
Waweke damu. Tuendelee kusoma. Itakapoona hiyo damu katika kizingiti cha juu na katika ile miimo miwili, Bwana atapita juu ya mlango, wala hatamwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu kuwapiga ninyi. Oh, yeah. Manake unapopaka damu mahali, Bwana akiona damu, mapigo yaingie kwenye nyumba yako. Oh, ngoja niombee nyumba zenu. Nyanyua mkono.
Oh yes.
Sema naweka damu kwenye milango, madirisha, vitanda, sakafu, viti vya kukalia, kila kitu ndani ya nyumba.
Naweka damu kwenye milango, madirisha, vitanda, sakafu, viti vya kukalia, kila kitu ndani ya nyumba.
Pepo mwenye kuharibu atakapoiona damu hatagusa nyumba yangu, hatagusa gari langu, hatagusa ofisi yangu, hatagusa.
Pepo mwenye kuharibu atakapoiona damu hatagusa nyumba yangu, hatagusa gari langu, hatagusa ofisi yangu, hatagusa.
Omba kwa ufupi, paka damu sehemu, paka kwa imani vitu vyako, paka damu, paka damu, paka damu.
Nanyunyiza damu katika nyumba, katika kila kitu kilichopo kwenye nyumba yangu.
Napaka damu.
Nanyunyiza damu, nanyunyiza damu, nanyunyiza damu, nanyunyiza damu kwenye nyumba, nanyunyiza damu kwenye kila chumba, vyumba vya watoto, vyumba vya wageni, vyumba vya maombi, sebuleni, TV, kwa damu ya Yesu.
Na ninaamuru wakati unapaka, mapigo yasikupate. Hiyo ajali haitakuua, haitafanikiwa. Huo uchawi hautaingia nyumbani mwako. Kwa damu ya Yesu umehifadhiwa, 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 kwa damu ya Yesu.
Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye viwanja, nanyunyiza damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Sema amen.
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 Namba nayoitaja ni ya mwisho, ya 10 na ngapi?
15.
Ya 15. Damu ya Yesu inaleta ushindi katika vita.
Vita.
Ufunuo 12:11. Vita watu wapigana wakiwa wamelegea. Okay? Aya, simama. Some andiko. Now 1 2 3.
Nao akamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Neno kufa maana yake liwalo.
Na liwe.
Uko tayari kupigana?
Oh yes.
Uko tayari kupigana?
Oh yes.
Uko tayari kupambana?
Oh yes.
Kwa njia gani?
Kwa damu ya mwana.
Kwa njia gani?
Kwa damu.
Na wakamshinda.
Kwa damu.
Na wakamshinda.
Kwa damu ya Yesu.
Nachokipenda Biblia inasema hawakushindwa. Walishinda kwa damu. Na ngoja muone. Tutafanya vita kwa njia rahisi sana. Uko tayari kupigana lakini watu wote hapa tunaenda kwenye ushirika mtakatifu. Kuna makundi mawili hapa. Kuna kundi la watu wazima na kundi la watoto. Kundi la watoto hatutawapa ushirika. Wao tutawapa kama damu.
Oh yes.
Tutawapa kinywaji kama damu. Lakini watu wazima tutashiriki meza ya Bwana. Alafu tukimaliza hapo tunafanya vita.
Are you ready?
Oh yes.
Maombi naomba kama leo na waahidi, isipotokea mjue mimi ni muongo. Nikiondoka kama wachawi wanakufa hivi kama nyasi. Hivi. Mchawi ambaye atapona ni yule ambaye anatubu muda huu huko aliko. Na sio kwamba wajui niko hapa. Sio kwamba wajui tunahubiri damu ya Yesu. Damu walizoua watu yatosha. Damu za wanyama yatosha.
Oh yes.
Damu za kafara yatosha.
Oh yes.
Damu za misukule yatosha.
Oh yes.
Leo tunaita damu ya Yesu.
Oh yes.
Are you ready?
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 Oh yes.
Tunaomba meza ya Bwana haraka. Simama, simama kama askari. Biblia inasema nao wakamshinda. Hii ni vita na vita ni vita mura.
And then
Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damni mwa Yesu.
Amen. Thank you, thank you, thank you. Inua mkate juu. Biblia inasema katika siku ile aliyotwaliwa, aliuchukua mkate usiku ule wa karamu, akaumega, akasema huu ni mwili wangu utolewao kwa ajili yenu. Na baada ya hayo akawagawia. Hebu kula mkate kwa jina la Yesu. Vivyo hivyo usiku ule alitoa kikombe akakibariki, akasema hiki ni kikombe cha damu ya agano jipya itolewayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Kisha akasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kunywa damu ya Yesu. Taratibu kusanya hivyo vikombe, afu kaa hapo hapo, simama hapo hapo. Inamisha kichwa chako. Sema Bwana Yesu, ninaipokea damu yako kwa shukrani,
Damu yako kwa shukrani.
kama ambavyo nimetubu dhambi zangu leo.
Kama nimetubu dhambi zangu leo,
Wakati wa maombi yakiendelea,
wakati wa maombi yakiendelea.
kwamba nisije nikashiriki damu na mwili kwa hatia. Ninakuomba leo, ninakuomba leo, damu yako ifanye kila kazi iliyotajwa leo na zaidi ambayo pia haijatajwa kwenye mwili wangu, kwenye nafsi yangu, dhamiri yangu, maisha yangu, roho yangu. Damu yako ikafanya kazi katika jina la Yesu. Inua mikono miwili juu. Wewe roho ya uchawi ambao umekuwa sugu ndani ya mama huyo, ndani ya kijana huyo, ndani ya mwanaume huyo, kila aina ya uchawi na ushirikina, magonjwa sio koma, Biblia inasema wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Hii ni ishara ya damu ya Yesu iliyotolewa kwa ajili ya wote ambao ndani yake kuna uzima, lakini kuna ushindi wa kushinda kila aina ya nguvu ya giza. Ninakuamuru wewe pepo, toka ndani ya mtu huyo. Mwache mara moja, mwache mara moja, mwache mara moja. Kila pepo, kila pepo, toka. Haya, kimbia, toka, toka, toka. Anza kudhihirika. Kila pepo, dhihirika, kila pepo, kila pepo, kila pepo, kila uchawi, kila uchawi, roho ya uchawi, roho ya kurithisha uchawi, uchawi wa kutupiwa, mahembe, majini, pepo, pepo, uchawi, uchawi, dhihirika kwa damu Yesu, dhihirika kwa damu Yesu, dhihirika kwa damu Yesu, dhihirika, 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 dhihirika. Kimbia uje hapa. Wewe mchawi, wewe roho ya uchawi, unamtumikisha binti huyo, kijana huyo, kimbia uje hapa. Nawaita, nawaita, usisimame, usisimame, na kuita, njoo, na kuita, kimbia mahali hapa, kimbia mahali hapa, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
in the name of Jesus. In the name of Jesus.
Hiyo damu iliyonyunyizwa, hiyo damu aliyokunywa, hiyo damu aliyokunywa ni damu ya Yesu.
Beba peleka madhabahu.
Inawaka moto, inawaka moto, inawaka moto, inawaka moto, inawaka moto, inawaka moto.
Beba.
Wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kushinda kwa damu ya Yesu.
Yes. Yes.
Ushindo kwa damu ya Yesu, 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 ushindo kwa damu ya Yesu.
Yes.
Ushinde kwa damu ya Yesu. Ushinde kwa damu ya Yesu.
Yes.
Ushinde kwa damu ya Yesu.
Yes.
Ushinde, ushinde, ushinde. Wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Ushinde kwa damu ya Yesu. Ushinde. Achia kizazi chake. Achia kizazi.
Yes.
Achia ufahamu wake. Achia ufahamu wake.
Yes.
Kwa damu hiyo iliyomiminwa. Damu hiyo iliyomiminwa. Ushindwe. Achia, achia. Mwache mara moja. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Inua mikono miwili juu. Weka kichwani.
Yes.
Sema kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu Niliyokunywa leo.
niliyokunywa leo. Katika ushirika mtakatifu.
Katika ushirika mtakatifu.
Katika ushirika mtakatifu.
Katika ushirika mtakatifu.
Kila nguvu ya giza.
Kila nguvu ya giza Imeandikwa.
imeandikwa. Wakamshinda kwa damu.
Wakamshinda kwa Ya mwana kondoo.
ya mwana kondoo. Kwa damu ya mwana kondoo.
Kwa damu ya mwana kondoo.
Mwana kondoo wa Mungu ambaye ni Yesu.
Ambaye ni Yesu.
Wewe pepo, wewe jini, wewe pepo, wewe jini, piga kelele, out! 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 Out!
Out!
Out!
Out!
Out!
Out!
Out!
Out!
Out!
Out!
Out!
Out!
Out!
Out!
Out!
Out!
Out!
Out!
Out!
Out!
Out!
Out!
Out!
Out!
Out!
Out!
Out!
Out!
Out!
Out!
Out!
Out!
Out!
Out!
Out!
Out!
Wataachia miguu yako.
Yes.
Hiyo miguu kuvimba, huo uvimbe wa kichawi, huo uvimbe wa kichawi, huo uvimbe ambao ni uchawi, huo uvimbe ambao ni uchawi, huo muwasho, huo muwasho, huo muwasho, huo muwasho ambao ni uchawi, huo muwasho pale nyuma, pale nyuma, huo muwasho, huo muwasho, hiyo allergy, hiyo allergy, hiyo allergy, hiyo allergy, huo utasa, kila pepo alipokamata, come out.
Yes.
Yes. Achia. Toeka. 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 Kila mtu aseme kwa damu ya Yesu.
Oh yes.
Kwa damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Tunashindana sasa na kila nguvu ya giza.
Na kila nguvu ya giza.
Tunashindana nayo.
Tunashindana nayo.
Kwa damu ya Yesu.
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 Tunashindana.
Tunashindana Na kila nguvu ya Kwa damu ya Yesu.
na kila nguvu ya kuzimu. Kwa damu ya Yesu. Achia matumbo. Achia.
Achia.
Nyanyua mkono. Sema hivi, kila maumivu ya tumbo.
Kila maumivu ya tumbo.
Kila maumivu ya tumbo.
Kila maumivu ya tumbo
ambao chanzo chake ni nguvu ya giza.
Ambao chanzo chake ni nguvu ya giza.
Chanzo chake ni ushirikina.
Chanzo chake ni ushirikina.
Wewe pepo toka!
Wewe pepo toka!
Kwa damu ya Yesu.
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 Napokuwekea mkono, yale yote niliyokufundisha yanatokea.
Oh yes.
Uzima unaingia.
Oh yes.
Thamani yako inaongezeka.
Oh yes.
Bwana analeta vilivyo mbali vije karibu yako.
Oh yes. Oh yes.
Unakumbuka niliyokufundisha?
Oh yes.
Nakuja kuweka mkono.
Oh yes.
Nikikuwekea mkono yatatokea. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba.
Kwa damu ya Yesu. Rabasaka ya pakaya bose. Rabosaka ya pakaya bose. Repeke repeke rebesarabo. Naso rapakaya bo. Riposa ya pakaya bose. Rabosaka ya bose. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya mwana kondoo. Kwa damu ya Yesu. Kila kifungo chochote, kila kifungo chochote kilichofunga maisha ya mtu katika jina la Yesu. Kwa damu.